Thank you very much, Captain Linturi, Rais wetu wa tano wa Kenya, Dr. William Samoei Ruto, and your able Deputy Rigathi Gachagua, my fellow governor, senators na wajumbe, the clergy, very capable clergy, ambaye nimeona ndio alikuwa ameongoza siasa ya Kenya Kwanza katika Meru County, ati Kenya Kwanza, kanisa mbele. Kanisa mbele, Kenya Kwanza, yote pamoja mbele. Na wananchi wa Meru mugeni na mukomona na metho maere, niinulie mkono sema Bwana Yesu asifiwe kama unaniona. Asante sana Mheshimiwa Naibu Rais, kama Bwana Linturi aliposema Tharaka Nithi na Meru ni watu moja. We are two counties, one people. Ilikuwa nyumba moja zamani, lakini tukaweka kampaka kidogo, kwa sababu kijana akikuwa anatoka nyumba ya baba anaenda kuoa. So we are one people and our interests are the same. Na pia tumekuwa kuwa jirani wazuri, and you can choose your friends but you cannot choose your neighbors. Unaweza chagua rafiki lakini jirani ni ngumu sana, si ni ukweli? Kwa hivyo wakati unapata pia yule jirani yako pia ni rafiki, unashukuru Mungu. Mheshimiwa Naibu Rais, mimi nikisimama hapa nikikuona nikukumbuka vile kulikuwa wakati wa 20 hapa 2021 2020, kuna wakati naibu rais alikuwa anakuja Meru, hata mtu kumkaribisha kwa sababu zile tisho lilikuwa huko ilikuwa ngumu. I remember one time alikuja South Imenti constituency, katuo nilikuwa nauliza Kathuri Murungi nini inaendelea, akakutana na MCAs peke yake and he never gave up, kwa sababu ile tisho tulikuwa tumepewa katika hii Mount Kenya East, ungefikiria kwamba kuna mwenyewe ya hii East kupokuwa Mungu na sisi wenyewe na Njuri Ncheke yetu. Lakini Mungu ni nani? Kwamba leo tunasimama hapa tukiwa tuko kwa ofisi na rais wetu na deputy wake wako hapa na ndio wanaenda kuchukua kiti. Mheshimiwa Rais, the only thing I can tell you ni kwamba Kenya is very expectant. Wameamini ile maneno yote tumesema Kenya kama Kenya Kwanza, na pia wale wengi sana wameokoka, wamefuata Mungu kwa sababu wameona maajabu. Watu wetu nataka mujifikirie kwamba because mhubiri amesema kwamba Mungu akiteua ni ngumu sana kuweka petition. Na this is what has happened in Kenya. Kwa sababu sijawahi kuona petition yingine ambayo Wakenya wamekataa kupigana. Kwa sababu Mungu akishasema ni tick, hakuna mtu alitaka kupigana. Hata wale ambao huwa wanafuata wale ambao wanaweka kuchochea, this time waliambiwa hapana, wewe umeshindwa, nenda nyumbani, sisi tumetosheka. Kiongozi wetu ni William Samoei Ruto, kwa sababu Mungu ameongea. Sitaongea mengi, lakini kwa niaba ya watu wa Tharaka Nithi na Meru na Embu ambao tumesema si ni Mount Kenya East, niseme mipaka yetu imekutanishwa na mabarabara. Sasa ingine ile viongozi kulikuwa na lobbying ambao unapata mtu hataki kuangalia nje ya kaunti yake. Kipewa kiti ya minister, akifikisha barabara kwa boda, hiyo ingine ijitetee. Mheshimiwa Naibu Rais, tunaomba this time, because we have showed unity from Embu, Tharaka Nithi, Meru, let us be interconnected. Barabara ikifika kwa mpaka kama ile Mheshimiwa Mwirigi alikuwa anaongea, ishikane na hiyo ingine, ishikane na Embu, tufike Nairobi. Ama namna gani watu wetu? Tunaomba ikuwe namna hiyo so that we can continue serving our people as one united Mount Kenya East. Nikimalizia, you have given us an amazing leader in the name of Rigathi Gachagua, Mheshimiwa, in Mount Kenya East. Niseme hivyo kwa sababu he spent a lot of time here. Alikuwa anakuja na Ndindi Nyoro, saa ingine na Kimani Ichung'wah, saa ingine na wengine. Wakati huo kulikuwa na shida sana ya national administration. Rigathi acted like the former Administrator he was. Na badala ya kutisha wale administrators, alikuwa anapea promise kwamba tutaongeza mshahara, tutawapandishia maofisi, tutapandisha uniform. And that idea was bought around the mountain and you had a wonderful time. Na hata wakati tumemaliza kupiga campaign, he is organizing us very well. I have to give him credit because we have seen a leader in him and we believe tutaendelea vizuri hapo mbele. Ya mwisho kabisa, hata kama naona captain umeamuka, mimi najua kwamba tumepigania hii kiti kutoka Embu. Nimeona kuna mheshimiwa speaker kule Bwana JB Muturi pale Tharaka Nithi, kijana wetu Kindiki pia, your chief agent, your legal team na captain wetu hapa, those are people who had a lot of faith in you, wote watatu, kwa sababu najua you normally have a big heart. Usiwache hata moja nje, tunaomba tu kwa unyenyekevu. Hata kama nyama imekuwa na watu wengi wa kukula, walikuwa nasema zamani mkia pia sio mbaya, lakini hatutoki mkia. This time tusipite hapa kwanza hapa kwenda hivi juu. Tunaomba nyama yetu ianzie hapa ikifanya nini? Ikipanda. This is our time for Mount Kenya East, hata sisi kusikia serikali, na tutahakikisha kwamba tutatembea na wewe mpaka 2032 na huko mbele. Asanteni sana watu wangu, na Mungu awabariki.